Kutia kwenye viungo vya kwenye mboga.
Na hizi hapa mnatumia kufanya nini? Hizi mnavuta eh?
Hizi tunavuta.
Sasa sema anauza sijui. Si ndio?
Kuuza tuuzi.
Ah, kuna mwenzako anasema mnauza.
Sasa unavuta ili iweje?
Mnawaga tunavuta.
Haya, unganisheni na ile pale.
Sasa wewe ukivuta inakusaidia nini?
Hiyo ni pekee kufanya kazi
Ukivuta ndo unafanya kazi kwa morali. Ukivuta unalima kiasi gani kwa siku?
kwa siku. Kama hivi kama natumia ng'ombe naweza kulima kwa siku robo tatu.
Wezi.
Eka.
Kwa siku hata robo sifiki.
Usipovuta.
Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Mkuu wa wilaya ya Ludewa Andrea Tsere amewataka watu wote wanaojihusisha na kilimo cha bangi kuachana na kilimo hicho, kwani watakapobainika wataadhibiwa kifungo cha miaka 30 jela au zaidi.
Walimaji wote wa bangi, wasambazaji wote wa bangi na wote wanaotumia bangi wanatenda kosa la jinai, wanadhibitiwa kwa kukamatwa na kupelekwa kwenye vyombo vya kisheria. Utakapokutwa na hatia kwa kesi ya matumizi ya bangi, ama unalima au unasambaza, yani kwa maana ya kufanya biashara ya bangi, utakuwa unaweza ukafungwa zaidi ya miaka 30 jela. Utapoteza mawasiliano na ndugu zako, familia yako itateseka, utahangaisha watu wengi, utakuwa unazalisha pia hata watoto wa mitaani, kwa sababu watoto wako watakosa huduma ya mzazi. Sasa nitoe rai kwa wananchi wote wanaojihusisha na kilimo cha bangi waache mara moja, kwa sababu ni haramu na adhabu yake ni kubwa mno.
Kauli hiyo ameitoa baada ya hivi karibuni jeshi la polisi wilayani humo kuwakamata vijana wawili wa familia moja waliotambulika kwa majina ya Faraja Mgimba mwenye umri wa miaka 25 na Victor Mlwilo mwenye umri wa miaka 34 waliokuwa wakijihusisha na kilimo hicho katika kata ya Ibumi wilayani Ludewa, huku wakidai wamefanya hivyo kwa ajili ya matumizi yao binafsi.
Kwa Victor Mlwilo, Victor
Majina matatu kama nilivyokuambia.
Stefano Mlwilo.
Endelea sasa.
Nililima mmea huu kwa ajili ya kuvuta napofanya kazi.
Naitwa Faraja Tena Mgimba, natokea Maolongo. Ilikuwa inanisaidia kwenye mambo yangu. Nikivuta ndo naenda kufanya kazi na kutafuta hela nyingine.
Kwa hiyo ina maana hiyo ulilima kwa ajili ya kuvuta wewe mwenyewe, sio ya biashara.
Okay.
Nikiwa ofisini, mwenyekiti wa kijiji akawa ameniletea taarifa kwamba amewakamata vijana wawili walikuwa wamevamia shamba la mwananchi mmoja anaitwa Cassian Luoga. Kwa hiyo baada ya kunipa taarifa hizo, basi baadaye tukapata taarifa tena kwa vijana wenye nia njema, wakatujulisha kwamba wale vijana waliokamatwa wana tabia ya kuuza bangi na kufanya biashara ya kilimo cha bangi. Kwa hiyo katika hiyo tukashauriwa kwamba ni vizuri tukawachunguze kwenye maeneo ya mashambani wanakolima. Kwa hiyo kwa kweli ikabidi tufanye hivyo. Mnamo saa 11 nikaondoka na mwenyekiti wa kijiji na askari mgambo kama watatu wanne. Kwa hiyo tukaja kwenye eneo la kambi walipokuwa wamevamia kilimo. Tulipofika pale tukaamua kuambia, tukawauliza hii ni kambi la kwenu? Wakatujibu kwamba ni kweli kambi letu. Kwa hiyo baada hapo ikabidi tuchunguze vitu vyote walivyokuwepo pale. Tukakuta kuna mfuko mmoja wamefunga ndani mwake, tulivyofungua tukakuta kibungutu cha kilambo chenye nani, chenye bangi. Tukauliza hiki ni kitu gani? Wakatuambia hii vitu na sisi hatuvijui, labda wametuwekea watu wengine. Kwa hiyo baada hapo tukakubaliana kwamba tuje kwenye maeneo wanayolima, sababu tulipewa ramani kwamba maeneo wanayolima ndio hapa sehemu kijijini. Baada hapo nikafanya mawasiliano na afisa mpelelezi kwamba kuna tukio la namna hiyo.
Mkuu huyo wa wilaya amesema wananchi wanapaswa kutumia nguvu zao katika kulima vilimo vyenye tija na kuwaletea faida badala ya kufanya kilimo cha bangi ambacho serikali inakipiga vita na kinaleta madhara kwa binadamu.
Na tutaendelea kudhibiti, na tayari tumeshaweka mitego kwenye yale maeneo yote ambayo tunahisi watu wanalima bangi. Kule Ketewele kule tumeshatega wale ambao wanalima bangi waache. Kuna kule mlimani kule juu kuna watu huwa wanajihusisha. Tumeshawahi kukamata mtu pale na amefungwa miaka 30 tayari. Yule mtu ambaye tumekamata kule Madunda tayari ameshafungwa miaka 30. Sasa itakuwa sio vizuri sana wananchi wangu wanafungwa miaka 30 kila wakati. Ni bora tujikite kwenye kilimo kinachokubalika.
Tulime parachichi. Parachichi ina hela nzuri sana, ni uvumilivu tu, unasubiri miaka miwili, mwaka wa tatu unavuna. Tulime pareto, kila mwaka unavuna pareto. Tulime kahawa, tulime chai, tujikite kwenye alizeti. Tuna mbegu hapa ya alizeti iko hapa halmashauri, kilo moja shilingi 8,000. Mbegu ya alizeti yenye mafuta mengi sana. Tuna halmashauri inajitolea, imenunua mbegu ya alizeti na ufuta na inawagawia wananchi wake. Waje wachukue mbegu hizi kuliko kulima bangi. Watapata pesa kwa wakilima haya mazao yanayokubalika. Huko maeneo mengine, huko maeneo ya Luilo na Masasi kuna mbegu ya korosho, waje wachukue mbegu ya korosho, wasio wanachoma mapori haya, badala yake waweke mazao yanayokubalika, waache kulima bangi.